Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa baad. Tumefurahi hafla hii ambayo kwamba imefanywa katika eneo kama hili ya Markaz Noor ikijumuisha na marakizi zingine ambazo kwamba ziko chini ya mwavuli huo, na wazazi wameweza kuja na kushuhudia juhudi ambazo kwamba walimu wamefanya pamoja na watoto wao, na bila shaka ni ishara nzuri katika jamii, inaonyesha mwelekeo wa mustakbal wa watoto wetu, future yao ni nzuri. Watoto wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, watoto wanapewa maadili, ni jambo la kufurahisha kwa hakika. Hatuna zaidi ila tunazidi kuombea walimu kama hawa ambao kwamba mchango wao ni mkubwa sana kwa watoto kufaulu. Mwenyezi Mungu awazidishie na ajalie katika mizani ya hasanati yao, na wazazi tuendelee kuhimiza na kuwashika watoto wetu ili wawe ni wenye kupata mafundisho ya kidini. Ama mazungumzo ambayo kwamba amezungumza Dr. Islam, wallahi ni mazungumzo ambayo kwamba tunayafiki 100%. Challenge ambayo kwamba ametoa miaka ya nyuma walisoma, na hizi tuition ambazo kwamba tunaona zimekithiri kwa watoto za Jumamosi, Jumapili, zama zao hazikuwepo, lakini madaktari walipatikana, mainjinia walipatikana, mapilot walipatikana. Mbona mpaka leo hii ilionekane watoto ni wenye kusoma, wawe ni wenye kupunguziwa nafasi ya kusoma dini yao, ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, ya kupunguza wakati wa kwenda madrasa? Ni jambo ambalo kwamba kama jamii ipo haja tuwe ni wenye kushikana mikono na kuliunga mkono. Na twashukuru pia waziri wa elimu wa kaunti hii ya Mombasa alikuwepo na akaunga mkono, iwapo wazazi watakubaliana kuwa wako tayari jambo kama hilo, basi yeye na kaunti ya Mombasa wako tayari kushirikiana ili watoto wawe ni wenye kupata malezi. Ni jambo la kufurahisha.